Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tutaenda kwenye mfungo wetu kama ilivyo kawaida. Siku ya Jumanne na Alhamis ni mfungo wetu, na tutaenda leo kwa ajili ya kuomba ushauri kwa Bwana, na tumekuwa tukiwategemea watu katika ushauri mbalimbali, lakini Mungu anataka yeye ajitambulishe kwetu kama mshauri. Na tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi tutaona Mungu anasema kwa habari ya ushauri kutoka kwake, na nataka tuuelewe sababu ya mtu kwenda kuomba ushauri ni kutaka kupata maelekezo sahihi. Najua unahitaji ama wote tunahitaji maelekezo sahihi juu ya maisha yetu. Tunahitaji maelekezo sahihi kwenye kona mbalimbali, na hayo maelekezo ukimfuata mtu sahihi, cha kwanza unaenda kumwomba ushauri. Lakini tunaona Mungu anajitambulisha yeye mshauri. Tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Anaeleza kwa habari ya yeye kutushauri, lakini jicho lake likitutazama. Lakini tunaona Isaya inatambulisha Yesu Kristo kama mshauri pia. Yesu Kristo kama mshauri. Kusoma Isaya ile sura ya 9 na ule mstari wa 6 anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Tunaona hiyo ni Isaya. Pia tunaona Mungu anamtambulisha Yesu kama mshauri, kama mshauri. Na unaona ni mambo machache Mungu ameyatambulisha kwa Yesu, na mambo hayo machache mojawapo ni kusimama kama mshauri, kama mshauri. Lakini tunaona Biblia inaeleza kwa habari ya mshauri pia, Roho Mtakatifu akasimama kama mshauri. Tukisoma katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya 11 na mstari kuanzia wa kwanza, nianze kusoma hapo. Anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Hasa tunaona hizo ni sehemu tatu ambazo nimeweza kuzipitia kwa haraka, ni kuonyeshe jinsi ambavyo Roho wa Bwana anataka tushauriwe na yeye. Sasa umuhimu wa kushauriwa ni nini? Kwamba unapewa maelekezo sahihi. Mara nyingi sana huwa tunazitegemea akili zetu zitufundishe tufanye nini, lakini Biblia inaeleza katika njia zetu zote tumkiri yeye, naye atanyosha mapito. Na moja ya namna ambayo Bwana anaweza akayanyosha mapito yetu ni kupata ushauri kutoka kwake. Tushauriwe vyema na Mungu wetu namna njia itupasayo kuienenda. Kwa hiyo tunapopata ushauri kutoka kwa Bwana, anatupa maelekezo. Ninashauriwa na Mungu wangu juu ya ndoa yangu. Ninashauriwa na Mungu wangu juu ya uchumba wangu kwamba nimuoe huyu ama niolewe na huyu. Unaelewa kwamba kumbe unahitaji kushauriwa, na unaposhauriwa na Bwana unatembea kwenye njia sawasawa. Ukiruhusu hii nguvu ya kukushauri iende na wewe leo, Mungu anaweza akakufanyia mambo ya ajabu sana mpaka ukashangaa. Mungu ndiye anaweza kukushauri uambatane na nani, usiambatane na nani, ufanye biashara gani, usifanye biashara gani. Mungu atakushauri. Ukimpa nafasi asubuhi ya leo na siku nzima ya leo, mwambie Mungu, naomba unishauri, naomba unishauri. Unajua kuna watu wanasema hawa watu hawashauriki hawa.
Ni maana yake kwamba amezuia ufahamu wake usipokee mashauri yawayo yoyote. Lakini ni vyema kama umezuia wanadamu wasikushauri, lakini fungua mlango leo wa kushauriwa na Mungu, halafu utaona Mungu atakapokushauri wewe utashangaa sana. Nataka leo tufungue milango katika ulimwengu wa roho kwa maombi, kwa imani na kwa sadaka. Tufungue milango ya kumwomba Mungu atushauri. Na utakapofungua milango ya Mungu kushauri, utaona na kuondoa mahali pengine ambapo wewe ulikuwa unaona maziwa na asali hapo hapo, kumbe hamna maziwa hapo wala hakuna asali hapo. Utashangaa Mungu anakupeleka mahali ambapo ndipo penye maziwa na asali yako. Lakini hauwezi ukaenda kama Bwana hakukusemesha. Hauwezi ukaenda kama Mungu hakukushauri. Je, leo unahitaji ushauri wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Ile roho ya shauri iwe kwako. Ungetamani Roho wa Bwana akushauri siku ya leo? Basi fungua milango. Fungua milango, Roho wa Bwana aje kwako kama mshauri. Fungua milango, Mungu asimame juu yako. Katika Zaburi ya 31 tumesoma, Mungu asimame ndani yako kama mshauri, aje akushauri. Halafu baada ya hapo uone kama utapoteza tena, uone kama utadhulumiwa tena, uone kama utaingia hasara tena, uone kama utakuwa na watu wasio sahihi tena. Maana yake ni nini? Ukimwomba Mungu akushauri na umepokea ushauri na umefungua milango yake kwa hizi njia tatu, njia ya imani ndani yako, unamwamini Mungu, unamwamini Mungu kabisa ya kwamba Mungu akushauri yeye peke yake. Umeifungua hiyo milango, una imani ya kwamba Mungu atakushauri, unampa nafasi akushauri kwa imani kubwa, utayari wa kumfungulia Mungu milango. Lakini sadaka yako utakayomwambia Mungu kwa sadaka hii ipige kelele, nahitaji hii sadaka iseme kwenye kiti chako cha enzi ya kwamba ninahitaji kushauriwa na wewe. Utamshangaa Mungu sana bila atakapokushauri kwenye mambo yako, na utaona milango inafunguka, utaona breakthrough, utakuta kuona umekaa sehemu nzuri, watu wazuri unaambatana nao, unauliza hawa watu mbona wanakuja kwa spidi sana? Umeshauriwa na Bwana kwamba uwashikilie, alafu kuna wengine utawadrop, utaachana nao. Maana yake umeshauriwa na Mungu, umeshauriwa na Mungu. Na tunaona kabisa maandiko yanaeleza umuhimu wa kuwa na mshauri, umuhimu wa kuwa na mshauri. Kipindi cha Agano la Kale tunaona watu pia walikuwa wanainua washauri wao. Tunamuona Daudi alikuwa na mshauri anaitwa Ahithofel, alikuwa amesimama kumshauri. Na washauri ni watu wanaweza kupeleka sehemu nzuri, lakini wanaweza kupeleka sehemu hatari. Tunaona Ahithofel alipoungana na Absalom ambaye alikuwa ni adui, ni mtoto wa Daudi, lakini alisimama kama adui. Kuna nyakati Daudi alipata shida kwa sababu Absalom angepewa maelekezo ya mshauri wa Daudi juu ya udhaifu wa Daudi, kwamba huyu ukitaka kumuua pita hapa, ukitaka kumwangamiza pita hapa. Ndio maana Daudi akakimbia akawahi kwenye maombi, akasema nayatengua mashauri ya Ahithofel kwa Absalom ili niwe salama. Kwa hiyo unajikuta tunamhitaji Bwana atushauri. Katika kipindi kile walikuwa katika mashauri na kushauriwa na watu ambao wanaona kabisa wanao roho wa Mungu, lakini walikuwa wanataka kabisa kushauriwa kwa sababu kuna umuhimu wake. Biblia inamtambulisha Ahithofel kwamba mashauri yake Mungu alikuwa ameachilia ndani yake roho yake, kiasi kwamba vile ambavyo Daudi alikuwa anamwendea Ahithofel kwa ushauri, atakalomshauri Ahithofel ni sawa sawa na Mungu atakachokisema. You can tell kwamba huyu mtu alikuwa na neema ya kutoa ushauri ulio sawa sawa kwa Daudi, hata aweze kushinda vita mbalimbali, aweze kukabiliana na mambo mbalimbali. Lakini zama hizi tunaye Roho Mtakatifu ambaye atatushauri katika mambo yote. Hata Isaya alichungulia katika ulimwengu wa roho, katika maono akaona, akafunuliwa katika unabii ya kwamba kipo kizazi ambacho atazaliwa mtu Anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Atazaliwa huyu mtu atakuwa na nguvu ya ajabu ya kushauri. Kwa hiyo tunatakiwa tumtumie huyu Yesu ambaye ameinuliwa kwetu kama mshauri, ili aweze kutushauri mambo mazuri, njia itupasayo kuienenda. Atutangazie mambo mazuri kwa sababu atatushauri vizuri pia. Kwa tunataka leo twende tukafungue milango. Tunafanya maombi ya kufungua milango. Tumwombe Mungu atushauri. Kama wewe ni mmoja wale watu wanaomtamani Yesu leo awe mshauri wao, basi utaenda leo kusarenda kwa Bwana. Utamwambia Mungu, nilipoenda kwenye njia zangu niliaibika. Mungu, nilipoenda kwenye njia zangu nilifilisika. Mungu, nilipoenda kwenye njia zangu nilikutana na watu wabaya. Lakini leo, kuanzia leo, ninahitaji ushauri wako. Ukasimame kama Mungu mshauri wangu, ukasimame ule upako wa ushauri, ule upako na nguvu ya shauri ikawe pamoja nami, na kuhakikishia utaiona neema ya Bwana. Kwa tunaenda mbele za Mungu leo, tunaomba haya maombi kwa asubuhi ya leo katika ibada ya Anza Siku na Bwana, lakini pia hata katika mfungo wetu tutakuwa tunaambia Mungu leo, tunaomba wewe Mungu ukaingia kwenye milango tuliyoifungua, usimame kama Mungu mshauri wangu. Halafu utashangaa sana. Wewe ambaye hujaoa, ambaye hujaolewa, unahitaji sana neema ya kushauriwa. Nani aambatane na wewe kwenye maisha yako kama mume ama kama mke? Lakini wewe ambaye uko kwenye ndoa unahitaji sana kushauriwa uienende vipi hiyo ndoa yako. Wewe unayefanya biashara pia unahitaji mshauri huyu Yesu aje kushauri. Huyu mshauri mzuri Yesu aje kushauri kwamba ufanye nini kwenye biashara yako, uuze nini, uachane na biashara gani, ufanye biashara ipi, uambatane na nani. Unaweza ukajiona unafanya biashara yenye faida, kumbe ipo kubwa zaidi yenye faida ambayo hujapata mshauri. Na usitafute mshauri wa binadamu. Binadamu anaweza kukushauri. Unaenda kwa mfanyabiashara mwenzio kuomba ushauri, na yeye hataki uwe hapo, atakushauri vibaya. Lakini huyu Yesu ni mshauri mwaminifu. Huyu Yesu ni mshauri wa ajabu. Huyu Roho wa Bwana anaachilia roho yake ya shauri kukushauri wewe. Na Mungu anatambulisha kwamba yeye ni mshauri wa ajabu, atakushauri tu. Anasema atakuongoza katika njia ikupasayo kuienenda. Atakushauri, anakuambia jicho lake halitakuacha. Atakushauri na kukufundisha uende kwenye njia gani iliyo sahihi. Nataka twende mbele za Bwana, tufungue milango yetu kwa maombi haya. Tutafungua maombi yetu kwa imani kubwa na sadaka zetu na kumwambia Mungu tunaomba utushauri. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajua kuna nyakati tuliangamia tukapotea. Kuna nyakati tulipoteza vitu kwa sababu hatukuwa na ushauri ulio sawasawa. Lakini leo umetufungulia neno lako kwa ufunuo usio wa kawaida. Baba, tunaomba neema yako hiyo iendelee kudhihirika kwetu, ukasimame ndani yetu kama mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliye hai, ukasimame kama mfalme wa amani. Tunaomba utushauri na kutufundisha njia itupasayo kuienenda. Mungu aliye hai, tunaomba wewe ukaachilie roho yako ya shauri kwenye maisha yetu. Tunahitaji kusikia kutoka kwako, tunahitaji kushauriwa na wewe. Mungu aliye hai, tulishauriwa na watu tukaingia kwenye uharibifu, tukaingia kwenye madeni, tukapata wenza wabaya, tukaingia kwenye mabiashara yasiyofaa. Lakini leo tunahitaji ushauri wako Mungu aliye hai. Wewe uliye Mungu mwaminifu, mwema na mwaminifu, wewe uliye Mungu mwenye uweza yote, enzi yote na mamlaka yote, tunakushukuru kwa maana umetupa neno asubuhi ya leo, umetupa neno la mfungo wetu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, fungua milango yako Bwana, nasi tumeifungua milango yetu. Ingia mfalme wa amani, ingia roho ya shauri, ingia mshauri wa ajabu, ingia utushauri, tufundishe njia tupasayo kuenenda, utushauri na jicho lako liwe pamoja nasi. Tunakufungulia mioyo yetu, tunafungua ufahamu zetu, tunayafungua maisha yetu. Wewe ukasimame kama mshauri, ingia Bwana, usimame kama mshauri leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi tunapoienda kuikamilisha ibada yetu, utaishika sadaka yako nzuri, utaiachilia hiyo sadaka kwa ajili ya Mungu akasimame kama mshauri siku ya leo, akaanzishe ukurasa mpya uliobeba ushauri wake. Halafu utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Utaandika unapoiachilia sadaka yako, uje inbox uniambie hii ni sadaka yangu kwa ajili ya roho ya shauri. Mungu asimame kwangu kama mshauri wa ajabu. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.